Mtazamaji, ndipo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba Rais Mteule wa Marekani Donald Trump amemteua Elon Musk kuongoza idara mpya ya ufanisi wa serikali ijulikanayo kama Doge. Trump amesema bilionea huyo atashirikiana na Vivek Ramaswamy ambaye ni mwekezaji mkubwa wa masuala ya bioteknolojia ili kubomoa urasimu, imeripoti Sky News. Wawili hao watatoa ushauri kwa ikulu ya Marekani White House kuhusu jinsi ya kuendesha mabadiliko makubwa, amesema Trump. Musk ambaye alikuwa mfadhili mkubwa kwenye kampeni za Trump alitarajiwa kupata uteuzi kwenye utawala huu mpya. Ramaswamy aliwania urais kupitia tiketi ya Republican mapema mwaka huu, lakini alijitoa na kumuunga mkono Trump. Katika tangazo la Jumanne usiku, Trump alisema idara ya Doge itaisaidia utawala kubomoa urasimu wa serikali, kupunguza kanuni zilizokithiri, kupunguza matumizi yasiyo ya lazima na kufanya mabadiliko kwenye mashirika ya kiserikali. Doge sio idara rasmi ya serikali. Idara kama hizo huanzishwa kupitia sheria ya bunge na huajiri maelfu ya watu. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.